Nzuri, hivi Mungu kweli ananiona? Anaona kwamba labda sina gari nzuri, hivi Mungu kweli ananiona? Anaangalia sema sina elimu kubwa, hivi Mungu ananiona? Mwisho wa siku unajidharau, unakuwa kama yeye ambaye amekwisha kumwacha Mungu, ametegemea akili zake. Lakini nataka nikwambie, ukiruhusu nguvu ya uvumilivu maishani mwako, utaona kila kitu kikienda sawa, na hicho ndicho ambacho Mungu anahitaji kukiona ukikiamsha maishani mwako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kitabu cha Waebrania ile 5 ule mstari wa 8. 5:8. Yule ambaye yuko sharp kusoma nitafurahi tukienda naye aweze kusoma, tuone kitu ambacho kinahitajika katika maisha ya mtu ambaye anaruhusu nguvu ya uvumilivu. Niombe asome, lakini unaweza kuanzia hata ile 7. Soma tuweze kwenda kuona kile kinachohitajika.
Biblia inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tunaona kitu gani? Kwamba yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kweli Mungu atakusikilizaje kama wewe sio mcha Mungu? Kuna watu tunaweza tukawa hodari kuyalia machozi mengi. Haleluya.
Amen.
Machozi tukayalia sana, lakini hatumchi Mungu. Tunategemea nini? Kwamba Mungu atakuja kututetea? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunajifunza kitu kizuri sana, kwamba yeye siku hizo za mwili wake, akizungumzia Yesu Kristo, yeye alijitoa akamtolea yeye anayejua kwamba anaweza kumwokoa na maisha haya na shida hizi na dhiki hizi. Tukumbuke kwamba Yesu Kristo akiwa duniani alikutana na mapingamizi mengi. Ukisoma vizuri, wanatheolojia wanasema Yesu Kristo wakati anakuwa kijana mdogo, katika ndugu zake waliozaliwa naye, nao hawakumwamini kama ni mwana wa Mungu. Siku zote walifanya kazi ya kumdhihaki na kumjaribu kila siku. Tunaona ya kwamba hata wakati ule Yesu anafanya ule muujiza wa kwanza pale kwenye harusi ile, kilichojitokeza ni kwamba mama yake alisukumiza tu kwamba hebu wasikilizeni hao, kwa sababu wanadai kwamba kinywaji kimeisha. Yesu Kristo alimwambia, kwani mama, tuna nini na wewe? Mimi wakati wangu bado. Bila shaka katika maisha ya Yesu watu wengi walikuwa wanaona kwamba ni mtu mwenye kiherehere sana na habari za Mungu, mwenye kujifanya anajua wakati hajui, ni mtu ambaye hafai. Na wakati wote Yesu Kristo watu walikuwa wakimshambulia huku na huku. Ukisoma habari za Yesu hasa kwenye Injili ya Yohana, utaona jinsi ambavyo Yesu alifika mahali akawaambia kwamba nyinyi ni wauaji kabisa, mnatafuta kuniua, lakini hamtaweza kuniua kwa sababu mahali ninapotaka niende nyinyi hamtaweza kwenda. Na wale waliokuwa wakitafuta kumuua walifika mahali wakasema, tumeng'amua kwamba wewe akili huna, unaweza kwenda wapi mahali ambapo sasa hatuwezi kukupata? Au unataka ukajinyonge? Wakamshambulia Yesu, lakini Yesu akasimama imara, Yesu akapambana, Yesu akaomba. Tena anasema akaomba kwa machozi, na kisha alipoomba kwa machozi akasikilizwa. Na ingawa alikuwa mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakristo wengi kwa kweli hatujifunzi kutii. Mateso yote yakija, huwa anatafuta mahali pa kuyasukumia ili yasimhusu yeye. Na hii ndio shida ya watu wengi waenda mbinguni, wanajikuta hawakui kiroho, kwa sababu kila linalotokea likimwangukia anafanya juhudi zote kutafuta wa kumtupia ili aonekane yeye hana kosa. Na matokeo yake sasa Mungu hata kuinua, maana unakataa kubeba mzigo. Yamkini Ayubu angekataa yale mateso yaliyofika kwake, bila shaka ile siku ya mwisho waliomwambia kwamba ile upepo umepiga nyumba watoto waliokuwa wakifanyia sherehe na sasa wamekufa, ilikuwa haki yake sasa ipige kitanzi afe, maana hana kitu alichokibakisha duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kilichotokea kwamba yeye Peke yangu, nina haki ya kurudi peke yangu, na jina la Bwana lizidi kubarikiwa. Kuna watu wengine wakipata mateso ndio muda wa kuanza kulitukana jina la Bwana. Wanasema huu wokovu ni kitu gani? Maana sielewi, nimeokoka siku nyingi, lakini naambulia lawama, matusi, natukanwa kwa haja. Kwa sababu hiyo hakuna haja ya kuendelea kuitwa Mkristo, bora niitwe mpagani ijulikane, wanikute kwenye madanguro, wanikute wapi, naona itakuwa bora kwangu. Ni kwa sababu unajaribu kukwepa mzigo unaokujia. Lakini Yesu Kristo siku zote anatamani na anapendezwa na mtu ambaye yuko tayari kubeba mzigo. Inawezekana wakati mwingine ukazushiwa, ukatupiwa mizigo ambayo sio yako. Inawezekana kabisa ile mizigo umeifanya ni ya kwako. Hebu muonyeshe Mungu kwamba mimi ni mwenye dhambi mbele zako, naomba unirehemu, na haya yaliyotokea naomba unibebee wewe. Unajua Yesu ni mwenye upendo tele na hakuna mtu ambaye yuko tayari kubeba mizigo hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati uliopita nilikuwa namwambia mzee, nikasema hapa kuna kwa yetu hapa kuna nyimbo fulani mwimbaji anaimba amebeba kamzigo. Amen.
Amen.
Huwa naona kwamba hii nyimbo ikifika hapa kuimbwa kuna mtu mmoja tu anayetaka kuimba. Wainjilizaji wote hicho kipengele wanakikwepa, maana ni kwenye kubeba mzigo. Vipengele vingine hata kama mwinjilizaji wa sehemu ile hayupo, wapo watakaoshika pale wataimba. Lakini kwenye kamzigo asimame yule yule. Unajua ni ukweli kwamba watu hawapendi kufanyaje? Kubeba mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukweli unabaki pale pale. Yesu Kristo ndiye baba yetu anayetubebea mizigo. Amen. Ukisoma ile Mathayo bila shaka ule mstari wa 10 anazungumza kwamba njoni wote mlioelemewa na mizigo na mimi nitawapumzisha. Tena nawafundisha kwamba jifunzeni kwangu kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo mzigo wangu sio mzito na nira yangu ni laini. Jifunzeni kwangu mkae kwa raha. Unajua ikija mizigo yoyote kwako ukaisukumia kwa Yesu ni bora sana kuliko kuisukumia kwa mtu mwingine yoyote. Mara nyingi sisi tuliokoka huwa tukipata tatizo lolote tunatafuta mtu wa kumtupia, tukiamini kwamba tukimtupia huyu tutabaki salama. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo mpendwa, ukitembelewa na dharura yoyote inayotaka kutingisha kiroho chako, inagusa wokovu wako, inagusa maisha yako, hebu mtwishe Yesu Kristo. Yeye ndiye alijitwisha vyote. Alipobeba ule msalaba akauburuta kutoka pale kwenye ile jengo la hukumu mpaka pale Golgotha, Yesu Kristo alifikisha pale akiwa amechoka taabani, na ninaamini ya kwamba ni mizigo ambayo aliibeba akaikabidhi pale msalabani, na mwisho wa siku Yesu Kristo akagongomewa juu ya ile mti, na mwisho wa siku Yesu akafufuka. Maana yake ni nini? Tumeshinda, na zaidi ya kushinda tuna uwezo wa kwenda wapi? Mbinguni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kushinda tu halafu huna kitu unachokipata ni bure. Watu wengi wamejaribu kupigana katika vitu vyao na mwisho wa siku akashinda, lakini hamna anachopata. Nimeona watu wengi waliotumia gharama kutetea mashamba yao yaliyopotea, lakini mwisho wa siku anashinda kesi na yeye mwenyewe anakufa, hakuna anachokiambulia. Nataka nikwambie, ukipambana kwa nguvu zako zote, ukimpigania Yesu Kristo, tambua kwamba hatukifa leo, kesho inahitajika wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nguvu ya uvumilivu inapatikana katikati ya mtu ambaye ni mcha Mungu na mtii. Yesu Kristo anazungumza kwamba yeye alikuwa hapo alipokuwa mtoto alizoezwa kuwa mtii. Utii, wapendwa, ni fimbo moja muhimu sana katikati ya watoto wa Mungu ambao Mungu anahitaji kuwatumia. Wapo watoto wa Mungu wengine walikuwa makatili na magaidi. Tunasoma habari za mtu kama Nabii Yona ambaye alikuwa ni jeuri kabisa katika manabii tunaojifunza kwao. Maana alipotumwa kwenda Ninawi, yeye aligoma kabisa kwa nguvu zote, akapiga breki zote kwamba haendi Ninawi. Lakini kilichokuwa kinamfanya akatae, unaweza kukuta ya kwamba aliona kwamba Mungu kama mjinga vile, maana watu wale ni watenda madhambi sana. Kwa nini hawapigi kiberiti? Ananisumbua kwenda kuambia ambia kitu gani? Yona aligoma kabisa. Ukisoma habari za Yona utaona ya kwamba hata pale alipotemwa na yule samaki akalazimika kwenda Ninawi kwa shuruti, akahubiri Injili akasema mtubu, maana ziko siku tu 40 zimebaki, na baada ya hapo kuna moto unashuka, kamji haka katateketea kote. Tunaona kwamba yeye mwenyewe alienda kando ya mji akasema nione jinsi mji utakavyoteketea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda pale anangoja aone mji utakavyoteketea, na mwisho wa siku Mungu akamtembelea pale pale akasema, wewe Yona, hivi kabisa ni furaha yako kuona ule mji wenye watu 140,000 na ng'ombe na mifugo na vitu vingi hawajui kupambanua jema na baya, wafe kweli?
Yona akasema sasa kama hawafi wale niue mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itakuwa ni vema sana ukiwa mtii, usiwe kama Yona. Maana Yona alikuwa na neema mbele za Mungu, ndio maana alikuwa anaweza kubishana naye. Lakini wapo watu wengine ambao Mungu haruhusu kabisa mbishane naye. Ukiteleza mara moja, yeye anakupoteza na kufuta. Wapo waliokosa wakakosea wakatupwa. Ukisoma habari za Sauli alipojaribu kupingana na mtumishi wake Mungu mzee Samueli, Mungu alisema sasa nararua ufalme wako mara moja, nampa jirani yako. Unajua Samueli alipotamka alifikiri kwamba ni utani. Sauli alitumia nguvu zote za kijeshi, elimu yote aliyojifunza, akapigana, lakini mwisho wa siku alijikuta anajipiga mwenyewe kisu, kifo cha aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujinyonga ni kifo cha aibu sana katika maisha ya mwanadamu. Mungu anachukia na mtu anayejua. Mwisho wa siku